Okay, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio na kuifuatilia Dar Town TV. Mimi niseme shout out to you, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so unaligusa itakuja alama ya kengele, na baadaye baadaye utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. E bana, takriban siku 3 zilizopita CAF walichezesha draw ya robo fainali ya kombe la shirikisho pamoja na robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ambao wakilishi pekee wa kombe la shirikisho nchini Tanzania, Dar es Salaam Young African, walipangwa na Rivers United ya nchini Nigeria, na wenyewe wakasema kwamba kisasi ipo kwenye dini na wanaenda kulipa kisasi. Kipindi hii draw inachezeka, mabosi wa Yanga walikuwa kwenye jengo la Salamander Tower ambako ni ofisi kuu za mdhamini wao ama mwekezaji wao GSM, ambazo zinapatikanika maeneo ya Posta pale mkabala tu na benki ya NBC City Center jijini Dar es Salaam. Walikuwa wakifuatilia hii draw, na baada ya kupangiwa na Rivers United, mabosi na wachezaji waliopo pale wakifuatilia ile draw walinyanyuka kwa kusherekea, kwa kushangilia, kwa kidai kwamba wamepata kibonde, lakini pia wanakwenda kulipa kisasi. Sasa nataka nikupe historia fupi tu ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Wenyewe pia unaambiwa wamefurahia kupangiwa na Yanga, kwani waliwatoa Yanga kwa kuwapiga nje ndani msimu uliopita. Ila pia Rivers United kabla ya kufika kombe la shirikisho msimu huu kwenye knockout stage ya hatua ya makundi kuingia hatua ya makundi ligi mabingwa barani Afrika, walitolewa na Wydad Casablanca kwa aggregate, kwani walifungwa mabao 2-0 nchini Nigeria, na baadaye Rivers United akaenda kumfunga bingwa mtetezi Wydad Casablanca mabao 2-1. Baadaye Rivers United akaenda kombe la shirikisho kwa aggregate. Hii inaweza ikawashtua watu wengi sana. Rivers kumfunga Wydad Casablanca tena nyumbani kwa Casablanca, ambaye Wydad sasa hivi ni bingwa mtetezi na anatarajia kwenda kucheza na Simba Sports Club kwenye hatua ya robo fainali. Hivyo basi Rivers United wamesikia taarifa za kwamba mashabiki wa Yanga na viongozi wao wamepangiwa kupangiwa wao wametafsiriwa kwamba wameonekana ni vibonde, hivyo wameipangia kweli kweli mechi watakayokutana na Yanga, kwani wanadai shamba ambalo unalolima hukumbuki mipaka. Walishawapalilia Yanga na wanadai watakuja tena kuwapiga nje ndani. At the same time, Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said pia amekiri kwa baada ya kufanyiwa mahojiano na Patrick Nyembela wakati wa draw ya kombe la shirikisho ikifanyika, walikuwepo Salamander Tower, akidai watalipa kisasi kwa kuwapiga Rivers United nje ndani. Ni suala la kusubiri, mpenzi mtazamaji wa Dar Town TV, na unaweza pia ukacomment hapo chini, unaonaje pambano la Dar es Salaam Young African dhidi ya Rivers United, nasi tutakuja kuisoma comment yako hapa hapa. Pia hakikisha mtu wangu una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kukaa karibu zaidi na familia pana ya habari za kimichezo na burudani. Kwa niaba ya wanangu wote, naitwa Big Boy Joe. Bye bye.